Zangu, sasa hii changamoto si ya Mbeya pekee. Nadhani mmeshasikia serikali sehemu kadhaa ikitoa ufafanuzi, na mimi nitoe ufafanuzi hapa. Mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe na mkoa wa Iringa, sukari kwa yule anayeuziwa mmoja mmoja hapaswi kuuziwa zaidi ya shilingi 3,000. Sasa ninazo taarifa kwamba kuna maeneo ambayo watu wanauziwa bei zaidi ya shilingi 3,000. Kama tulivyolifanya lile zoezi la mbolea na hili la sukari tutalifanya hivyo. Kwa hivyo nikimaliza tu hili zoezi nitapita pita huko kwenye maduka kuona nani anayeuza sukari zaidi ya shilingi 3,000 na ana sababu gani. Serikali imetoa bei elekezi na imeweka mpango mzuri. Hii changamoto, ndugu wana Mbeya na Watanzania wenzangu, imetokea ni kwa sababu miundombinu ile ya kutengeneza sukari kwa maana ya mashamba imeathiriwa sana na mvua zilizonyesha. Kama ambavyo tunajua hata hapa Mbeya mjini tumepata athari ya hizo mvua, barabara nyingi hazipitiki. Sasa kwa sababu leo sizungumzii barabara, ndio maana nimeacha hayo, lakini natambua kama mbunge wenu, kwa sababu kwenye hiyo mitaa na mimi napita huko na mnajua huwa tunakutana hapa na pale. Kwa kuwa sizungumzii hayo niache, lakini nimeona nitoe ufafanuzi huu wa hili la sukari. Kwa sababu ya kuharibika yale mashamba, vile viwanda vyetu vimeshindwa kuzalisha kwa sababu miwa ile imeharibiwa na mvua. Kwa hiyo serikali imeweka mpango mzuri wa kuleta sukari kutoka nje na wafanyabiashara wamepewa vibali kwa ajili ya kuleta sukari hiyo. Na nyinyi mmeona maeneo kadhaa ambayo wafanyabiashara waliopewa vibali ambao hawajafuata utaratibu unaotakiwa na kufuata masharti waliopewa, baadhi yao wameshachukuliwa hatua za kisheria. Kwa hiyo mimi kama mbunge wenu nitaendelea kufuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba hapa Mbeya mjini sukari haiuzwi zaidi ya kile kiwango ambacho serikali imetangaza.